Na mtazamaji, ni saa 1 kamili saa za Afrika Mashariki. Natumai kwamba umekuwa na Jumapili iliyojawa na baraka. Usiku wa leo tumekuandalia mengi ambayo yamejiri humu nchini, lakini kabla ya hayo mtazamaji, na tupate vipasho.
Nataka tu niseme kwamba mniangalie vizuri, kwa sababu mimi natafuta idhini ya Wakenya ili niwe rais wa Jamhuri ya Kenya.
Kinara wa chama cha ANC Musalia Mudavadi ashikilia kuwa azma yake ya urais bado iko imara, huku mwaniaji wa urais Jimmy Wanjigi akimtaka kinara wa ODM Raila Odinga kumuunga mkono.
Ama utachagua ile ingine ambayo inapanga vile watabadilisha katiba waongeze vyeo ya wadosi.
Naibu wa Rais William Ruto azuru kaunti ya Kiambu kupigia debe azma ya Hustler Nation, huku watu watano wakitiwa mbaroni kutokana na vurugu iliyokumba ziara ya Ruto hapo jana katika kaunti ya Busia.
Saa zingine hata sometimes mtoto akilia asubuhi nashindagwa namwachia nani, na inabidi tu tukae na yeye.
Na tutakueleza masaibu ambayo hukumba jamii pale ambapo akina mama wenye watoto wachanga wanapofungwa gerezani. Mtazamaji, karibu katika taarifa zetu. Nafahamika kama Cornelius Omuse na mtangazaji wa lugha ya ishara ni Bifasha Wanjiku. Matangazo haya vilevile yanapeperushwa kwa njia moja kwa moja kupitia mtandao wa Facebook, ambapo ukurasa wetu ni KirkTV Kenya, YouTube vilevile ni KirkTV Kenya. Tunaanza na taarifa za kisiasa ambapo kinara wa chama cha ANC Musalia Mudavadi ameshikilia kuwa azma yake ya kuwania kiti cha urais kingali hai, akirai uungwaji mkono kumrithi Rais Uhuru Kenyatta atakayestaafu mwaka ujao mwezi Agosti kulingana na katiba ya Kenya. Mudavadi alihudhuria ibada ya kanisa katika kaunti ya Kajiado amewataka Wakenya kuchagua kiongozi aliye na maadili. Wakati huo huo, mgombezi wa tiketi ya chama cha ODM kuwania urais Jimmy Wanjigi ameendelea kusaka umaarufu kaunti ya Embu hii leo. Chris Sambu ana taarifa hiyo kwa kina.
Kanisa la Harvest Family Church eneo la Ongata Rongai kaunti ya Kajiado limekuwa mwenyeji wa kinara wa ANC Musalia Mudavadi alikuhudhuria ibada ya Jumapili. Mudavadi pamoja na wabunge walio katika chama chake cha ANC wakishiriki ibada na waumini eneo hilo. Katika jukwaa hilo, Mudavadi akitumia fursa yake kurai uungwaji mkono kuwania urais mwaka ujao, akishikilia kuwa yeye ndiye suluhu la Wakenya.
Tuchague viongozi ili usiku kufika mwananchi atalala kwa nyumba yake bila wasiwasi. Let us not have leaders who will give us sleepless nights. Muniangalie vizuri, kwa sababu mimi natafuta idhini ya Wakenya ili niwe rais wa Jamhuri ya Kenya.
Akijiwasilisha kama kiongozi aliye na maadili kuchaguliwa kuwa rais, Mudavadi amewataka Wakenya kuchagua viongozi watakaoleta mabadiliko.
Nataka tufufue uchumi, turudishe kodi chini. Wananchi wanaumia, wananchi wanaumia kwa sababu ya kodi, kwa sababu ya hali ngumu ya maisha. Na mimi nataka tupanue uchumi ndio tuwe na uwezo wa kupunguza kodi.
Kadhalika, kinara wa ANC akiwataka Wakenya kujitokeza kujisajili kuwa wapiga kura kuelekea kwenye uchaguzi mkuu mwaka ujao.
Tunataka kura yako iamue nani atakuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Tunataka kura yako iamue nani atakuwa mjumbe hapa. Tunataka kura yako iamue nani atakuwa MCA. Tunataka tuamue ni nani atakuwa kiongozi wa kina mama.
Viongozi wabaya huchaguliwa na wananchi wazuri ambao hawakati kura. Mkate kura kwa sababu Rongai mko na mambo mengi ambayo lazima itengenezwe.
Mudavadi alikuwa ameandamana na seneta wa Nairobi Johnson Sakaja, mbunge wa Lugari Ayub Savula, mwenzake wa Matungu Peter Nabulindo, miongoni mwa viongozi wengine wa chama cha ANC waliompigia debe kuwania urais mwaka ujao.
So that is why I want to urge you, because you said the president will be elected by Kenyans. With this polarized situation, look at Mheshimiwa Musalia Mudavadi properly. The race is not given to the swift.
Kuna wale washatoka mbio. But it's not a sprint, it's a marathon.
We as ANC are offering you a leader. A leader who is maritally committed to good governance. This nation's soul needs a Musalia Mudavadi to survive.
Wakati huo huo, mgombezi wa tiketi ya chama cha ODM kuwania urais Jimmy Wanjigi amefanya mkutano na wajumbe wa chama cha Chungwa katika kaunti ya Embu, akishikilia kuwa ugombezi wake hauna pingamizi.
ODM si project ya mtu. Hatuwezi kubali hiyo. ODM ni project ya wananchi wa Kenya. Na uongozi wa ODM ni wananchi wa Kenya. I want to say henceforth, hii handshake ni kama inakuja imeharibu hii chama. Ni kama ina mlengo wa kuharibu siasa chetu cha ODM.
Kadhalika, Wanjigi akilalamikia siasa duni katika chama cha ODM ambazo anasema kuwa zinakabili kumzuia kugombea urais kwenye uchaguzi mkuu mwaka ujao kwa tiketi ya chama hicho.
Utapeli wa kwanza kinchini hii yetu ni utapeli wa serikali ya Uhuru Ruto. Huyo na hawa ndio utapeli wa number 1. Asijui kama hiyo utapeli umeingia ODM, unaharibu ODM. Mpaka tunaona wale ambao wamefinya sisi, wale ambao wame ensure nchi imezambaratika vile imezambaratika, nchi imeharibika kiuchumi, wao sasa ndio wanasema wanaunga hata party leader wangu mkono. And if there is no democracy in ODM, it is because of these conmen who are pretending to be pro-democratic, who are surrounding the party headquarters. And we will get rid of them because democracy must prevail.
Matamshi ya kikejeli ya mbunge wa Suna Mashariki Junet Mohamed kuwa ni wakati wa eneo la Nyanza kuongoza taifa kinyume na Mlima Kenya yakifutiliwa mbali na kambi yake Jimmy Wanjigi.
Junet kama anazungumza namna hiyo, nafikiri watu wamemjibu ya kutosha, na atakuja kujua, atakuja kujua. Wanalisi wa ODM wataonyesha yeye.
We need an apology from Junet Mohamed. Asikunje kutachufuria chama.
Let me tell you, Junet Mohamed, we demand your resignation because people like us work day and night to sell the agenda of the Orange Democratic Movement. If you've been paid to tarnish our political party, we'll unmask you. And my brother, it's either you shape up or you ship out.
Tayari siasa za mwaka 2022 zimezidi kushika kasi, kinyang'anyiro cha urais kikishuhudia ugombezi mkali, huku kampeni za mapema zikinoga licha ya ugombezi mbalimbali kujitosa kwenye uga. Kilichobayana na ugombezi mkali kati ya kinara wa ODM Raila Odinga na naibu wa rais William Ruto. Chris Sambu, Mwale wa Kirk, Wikendi.
Mtazamaji, tukisalia katika siasa ni kwamba baada ya kukamilisha ziara yake katika kaunti ya Busia hapo jana, naibu wa rais William Ruto leo hii amepeleka kampeni zake katika eneo bunge la Kiambaa, Gachie, na kama ilivyo ada kulipigia debe mfumo wake wa kuinua uchumi kupitia mfumo wa bottom up. Tupate taarifa hiyo kiundani naye Faith Kaulu.
Naibu wa Rais William Ruto leo hii ametua katika kaunti ya Kiambu, eneo bunge la Kiambaa, na kuhudhuria ibada katika kanisa la Latter Glory Worship Center, Gachie.
Everybody and every idea. We believe that a good idea must give way to a better idea, and a better idea must give way to the best idea, and that is how we are going to move forward together.
Akigusia siasa za kuelekea debeni, Ruto alitaja kuwa chama cha UDA kinalenga kuwaleta Wakenya wote pamoja pasipo ubaguzi wa kikabila au hata kuwatenga wasio na uwezo wa kifedha.
That it is in unity, it is in coming together that we can overcome all the challenges that we have as a nation.
Baada ya hapo, Ruto alifanya mikutano ya hadhara na wakazi wa eneo hilo sehemu mbalimbali ikiwemo katika soko la Gachie, Ruaka, Power Junction na Ndenderu.
Hatutaki siasa ya chuki, hatutaki ukabila, hatutaki migawanyiko. Tunataka tuungane sisi wote kama watu wa Hustler Nation kutoka jamii zote.
Huku akijipigia debe, Ruto bila shaka hakukosa kutaja mfumo wake wa bottom up unaolenga kuinua maisha ya Mkenya wa chini kwa kuinua uchumi wa nchi na kuweka mikakati hitajika.
Ndio tuweze kukabiliana na changamoto ya ukosefu wa kazi na hii biashara ndogo ndogo, na tuinue mambo ya uchumi, kila mtu tumpandishe uchumi kutoka chini kwa ile bottom up economic model.
Ruto aliyeambatana na zaidi ya wabunge 25 alionyesha ujasiri mkubwa wa kukiwahi kiti cha urais kwenye uchaguzi mkuu ujao, huku akiweka wazi kuwa chama cha UDA kimeweka mipango kabambe ya kubadilisha taifa la Kenya pindi tu litakapochukua uongozi.
Wapi kura ya Hustler nione basi, ni kura ya Hustler, kura ya Hustler, kura ya Ala! Kumbe mshaamua tayari.
Faith Kaulu, Mwale wa Kirk, Wikendi.
Katika taarifa hizo zinazofungamana na siasa za Hustler Nation ni kwamba watu watano wamekamatwa na maafisa wa polisi kwa kuzua vurugu kwenye mkutano wa naibu wa rais William Ruto hapo jana katika kaunti ya Busia. Waziri wa usalama na masuala ya ndani Daktari Fred Matiang'i amesema kuwa uchunguzi ungali unaendelea na huenda watu zaidi wakatiwa mbaroni. Matiang'i alihudhuria ibada katika kanisa la Trinity United Methodist Church huko Ol Kalou pamoja na waziri wa habari na mawasiliano na teknolojia Joe Mucheru. Matiang'i amethibitisha kuwa serikali itafanya juu chini ili kuwakamata wote wanaosababisha uchochezi au vita wakati huu wa kivumbi cha mwaka wa 2022.
To assure you that as government and as security sector, because I am the minister in charge of security, we are going to do everything we can to ensure that we have free, fair, and peaceful elections. Disagreement or differences of opinion are not a good enough reason to bring about violence and cases of intolerance and restlessness. We will do everything humanly possible to remain objective, firm, and we will implement the law very strictly. That is why I am very happy with the regional security team in Western, because by this morning when I spoke to the regional commissioner, we already had arrested 5 people in related to that incident that involved the deputy president in Busia. And I have asked the security team there to look for everyone who was involved in that organization, even if they are political leaders, whether they're elected members of parliament or not, I don't care. Arrest them, we take them to court. No one is allowed to disrupt meetings, and we cannot allow those types of things to happen.
Mtazamaji, tukiachana na siasa, tunaelekea moja kwa moja hadi katika kaunti ya Garissa ambapo viongozi kutoka katika kaunti hiyo wanahofia kwamba huenda mamia ya wakazi wakadinda kusajiliwa kuwa wapiga kura katika eneo la wakimbizi la Dadaab. Viongozi wanalalamikia kile wanachosema kama kucheleweshwa kwa alama za vidole zilizochukuliwa mwaka 2019 kuwatambua wakimbizi kuwa wapiga kura halali. Baada ya kuidhinisha kuwania ubunge wa eneo hilo, Abdikadir Dubo amesema kuwa ni jukumu la serikali kuhakikisha kila Mkenya halali anasajiliwa kuwa mpiga kura, akijutia hali iliyoko Dadaab. IEBC imekuwa ikiandikisha idadi ndogo ya wanaojisajili huku zoezi hilo likiingia wiki ya mwisho.
Once we have that, we have been told that the fingerprint has been removed from the data, but it has not been reached to our tables, simply because somebody doesn't want this to be done. And we have a feeling that things are not heading to the right direction. We have discussed this with the government, with the president, with even the prime minister, who is also my party leader, and he has assured that things are going to do things better. I have a feeling, God willing, and I kindly request the government to do these things before the next election.
Mtazamaji, tuangazie mazingira ambapo halmashauri ya udhibiti wa mazingira nchini NEMA imetoa onyo kwa viwanda katika eneo la Mavoko, kaunti ya Machakos kwa uendelevu wa uchafuzi wa mto Athi. Wasimamizi wa NEMA walizuru eneo la mto Athi na kubaini kuwa viwanda vimekuwa vikiacha uchafu kwenye mto huo ambao wanadai huenda kuna chembechembe za kemikali zinazoweza kuathiri binadamu. Maafisa waliozuru eneo la kiwanda cha udhibiti wa uchafu wa bidhaa wamebaini kuwa wamekuwa wakiachia uchafu huo kwenye mto na kugeuza maji kuwa hatari.
Because what we are noting here is that the effluent from the sewer is the one that is, after discharging to the river, we are noting that that's where the problem is. And as you know, the river is flowing downstream, even up to Thwake. We are also appealing To the agency, government agency involved in the treatment of the wastewater, Mavoko treatment works, to ensure that the treatment works undertakes effective wastewater treatment so that there is no likelihood of pollution down.
Mtazamaji, taarifa hiyo kutoka eneo la Mavoko linanipa mimi pamoja na Frasha muda mfupi angaa tuweze kunyosha misuli na pia tupate kopo la maji. Tarejea katika awamu ya pili na taarifa nyingi zaidi, usiondoke.
When the law is broken,
Hatuwezi kunyamaza.
The quest for justice is on course. Stop killing us! The Constitution is the mother of all.
I'm ready to fight for justice.
Open the door. Open and jail me also.
When there is a conflict, all eyes turn on the law.
I'll challenge the National Land Commission kuja hapa site.
This tall building belonged to the family. He changed almost everything.
Wakamatwe na waletwe mara moja kotini.
The oppressed want justice. The accused want justice.
Bwana wangu, baba ya mtoto wangu anafanya harusi.
Tuliachana 1996 na mimi kwa Attorney General sijafanya ya sivyo, sikuwa nimekata.
On Know Your Laws, we educate you on matters to do with law, justice, and legal affairs.
Once an adoption order is given, that child becomes your child. It is not reversible.
Join me as we break down on the complex and simple laws.
If someone who sold that particular property to you was not the genuine owner, that transaction can be said to be a fraudulent transaction.
The application of the law doesn't select the rich or the poor. All want to unlearn and learn new laws.
Karibu katika awamu ya pili ya makala ya Mwale wa Kirk weekend hii. Tunaenda moja kwa moja katika taarifa zinazohusiana na ardhi, ambapo wawekezaji na washikadau muhimu kwenye idara ya ardhi wameipongeza hatua ya serikali ya kuona kuwa idara hiyo imekumbatia matumizi ya dijitali kuendesha shughuli zake. Tupate taarifa hiyo kiundani naye Faith Kaulu.
Washikadau mbalimbali kwenye idara ya ardhi wameipokea vyema hatua ya serikali kuhamisha shughuli kwenye idara hiyo kuwa za kidijitali.
Going to the digital platform, so many people can do searches at the same time. And they are real time, they are accurate, there is no mess, there is no error.
Ameweka hii mambo ikawa rahisi sana. Kuweka hizi mitambo za dijitali, amefanya mambo sawa sana.
Kwenye mkutano na wawekezaji wao pamoja na wateja, kampuni ya Broad Borders imeonyesha ujasiri kuwa hatua hii itapunguza mchakato mrefu wa kununua na kusajili kipande cha ardhi au hata kupata hati miliki, ikiaminika kuwa visa vya ufisadi kwenye idara hiyo vitapungua.
Saa hii juu digital zilikuja zinasaidia watu sana.
And so the moment I'm purchasing a property, I'm satisfied. And I believe this is a cure to the cancer we have been having. I'm for it. I applaud the move by the government.
Licha ya matarajio kuwa hatua hii itaambatana na matokeo mema, wanaopania kununua shamba au vipande vya ardhi wameshauriwa kuwa waangalifu kutokana na visa vya juu vya ulaghai na udanganyifu.
Tuna baadhi ya cooperative housing ambazo tunajua, kwa sababu sisi sio wageni Kenya na mambo ya mashamba tunajua vile huwa kunaenda. Kuna baadhi yao ambao wamekuwa wakiibia wananchi pesa, wanawadhulumu mashamba.
Fake organizations have been there. Fake people will continue being there even after we are long gone. But we also telling our people, don't be in hurry. Do the due diligence.
Huku idara ya ardhi sasa ikishauriwa kulainisha ulaghai mkubwa uliopo kwenye idara hiyo inayopelekea Wakenya wengi kupoteza mamilioni ya pesa kwenye miradi za uongo.
Na niombe pia watu wa mashamba Kenya, tafadhalini angalieni shida za mashamba kwa sababu Zinasumbua watu sana, na watu waache ukora wa mashamba, kwa sababu ukora huu wa mashamba katika nchi yetu ya Kenya umefika mahali pabaya.
Utangulizi huu wa kidijitali kwenye idara ya ardhi inatarajiwa kuongeza uwekezaji mkubwa kwenye sekta hiyo, kwani sasa Wakenya wengi watakuwa wenye ujasiri mkubwa kutokana na upesi utakaoambatana nao. Faith Kaulu, Mwale wa Kirk, Wikendi.
Na mtazamaji, wengi wenu mtakubaliana nami kwamba furaha ya kila mama ni kuwa na wakati mwema na wanao, haswa wanapokuwa katika umri mdogo, kwani katika hali hii ya uchanga watoto huhitaji msaada wa mama zaidi ya chochote au yeyote yule. Lakini akina mama wengi ambao kwa sababu moja au nyingine hujipata gerezani, kupata muda wa kufurahia na kuishi na wanao husalia ndoto, kwa sababu huwa hawaruhusiwi kuandamana na wanapopelekwa gerezani.
Saa zingine hata sometimes mtoto akilia asubuhi nashindagwa namwachia nani, na inabidi tu tukae na yeye.
Kutokana na sababu hiyo, athari ya kina mama walio na watoto wachanga kufungwa gerezani hufikia familia nzima na kuathiri familia ya kisaikolojia. Hii ni kwa sababu akina mama huchukua nafasi kuu katika familia na pia katika ukuaji wa wanao.
Beba na gari, si ndio? Nani alimshika mkono?
Watoto ambao ni wa umri wa kunyonyeshwa huachwa mikononi mwa baba zao kuwalisha na vyakula mbadala ili angaa waweze kukua. Katika kijiji cha Witeithie, kaunti ndogo ya Juja, tunakutana na Boniface Mburu ambaye ni mekanika na mwanawe wa umri wa mwaka mmoja. Mburu anaosha nguo za mwanawe huku mtoto huyo akiwa amesimama kando yake. Mburu anaeleza jinsi mkewe alivyoshikwa na askari wa serikali ya kaunti ya Kiambu kwa madai ya kutupa taka mahali ambapo hapakuwa panastahili, hali iliyopelekea Bi Mburu kufungwa mwaka mmoja gerezani au alipe faini ya shilingi 250,000.
Alikuwa ameshika tu karatasi kadogo hivi alikuwa anaenda kudump mahali sisi tuna dump takataka, lakini hakuwa ameona hiyo jina dumping juu kulikuwa usiku, ilikuwa kitu saa 3, ndio maana akashikwa na kanjo akawekwa kwa gari na akiwa na mtoto mdogo. Mimi nikafika pale station nikaambiwa nichukue mtoto, akawekwa kwa cell.
Mburu anakiri kwamba kumlea mtoto huyo mvulana imekuwa na changamoto kuu, haswa upande wa malisho na pia kufua nguo.
Naona tu nitumie hiyo kazi nifanye kufua na nimpe hadi food, nikitokea nje kidogo tu nikiona mtu ananirishia hata kama ni 200 nakuja tunakula naye. Sasa saa zingine nikienda job, saa zingine namwachia neighbor hapa, ama saa zingine naenda na yeye namwambia akae kwa gari mzee hapo fulani, anakaa tu akilia, namnunulia maziwa anakunywa. Saa zingine juu siwezi mwacha kwa daycare, hiyo pesa ni nyingi.
Kutia msumari moto kwenye kidonda, mwanawe Mburu ana matatizo ya miguu ambayo inahitaji kushughulikiwa kila mara na daktari. Jambo hili pia linamsumbua Mburu kwa sababu matibabu ya mwanawe ni ya gharama ya juu, na anaomba wahisani kumsaidia kuchangisha shilingi 250,000 ili zimsaidie kupata matibabu na pia kulipa faini za kuweza kumtoa mkewe gerezani.
Sasa niko na shida hata ya mtoto, mtoto ni mgonjwa miguu, jaribu kumpeleka hosi, hiyo imenilemea sana. Sasa nilikuwa naomba mtu wa usaidizi tu anisaidie angalau nifikishe hizo do nipeleke huko faini yenye alipigwa.
Susan Njeri ambaye ni mwanasaikolojia anasema kwamba wamekuwa wakipokea visa vya wanaume wenye matatizo ya kiakili baada ya wake zao kufungwa gerezani na kuachia jukumu la malezi.
In this case, some parents are locked in and the children are left at home, giving them a lot of suffering. And those children, mind you, some of them are in their formative years, which goes a long way to affect them in their later stages in life. And I would really pledge with our courts to give the non-custodial sentences, whereby we have a lot of work that these parents can do outside the courts.
Susan anashauri kwamba wakati umewadia ambapo idara ya mahakama inafaa kutoa hukumu isiyowatenganisha mama pamoja na wanao wachanga. Wakati huo huo, Susan anapendekeza watoto walioathirika na hali ya kufungwa kwa mama zao kupewa ushauri ili kuzuia hisia za kujuta na pia zinazoathiri ujasiri wao. Mtazamaji, watoto wetu ni urithi wetu, na taarifa hiyo inaguza moyo sana. Tunatumai ya kwamba washikadau wote pamoja na jamii watakuja pamoja ili kuona ya kwamba watoto wachanga wanaweza kulindwa kutokana na hali zote zile ambazo huenda zikawaathiri pabaya na kuwafanya wasiwe watu ambao wanaweza kutegemewa katika jamii. Tuangalie kilimo ambapo serikali inashauriwa kuwaunga mkono wakulima wadogo wadogo hususan walioko maeneo ya mashinani Ukulima wa mbegu halisi, hii ikiwemo kupunguza kiwango cha juu cha ushuru wakati wa kuuza mazao yao sokoni. Akizungumza baada ya kupewa tuzo ya mradi changa, mwenyekiti wa Kenya Peasants League Sidi Otieno ameshauri serikali kutopuuza wakulima wa mashinani nchini. Kundi hilo linaitaka serikali kuwajumuisha kwenye miradi mbalimbali ya kuinua ukulima pasipo kuwapa kipaumbele wakulima wakubwa pekee nchini.
I'm here to hand over the Lush Spring Prize to Kenya Peasant League. It's an award that they have won from international space for the amazing work they have been doing in promoting environmental justice, ecological justice, and also more importantly, climate justice.
Kwa hivyo ni changamoto kwa serikali ya Kenya kuhakikisha ya kwamba wakulima wadogo wadogo wanapatiwa support. Ukiangalia ile protocol ya Maputo inasema ya kwamba kila serikali inapaswa kupeana 10% ya GDP kwenda kwa ukulima. Unapata serikali ya Kenya inapata 2% peke yake. Na hiyo 2% inaenda kwa wakulima kubwa kubwa. Tunataka wakulima wadogo wadogo pia waangaziwe, waweze kupata ruzuku yao, waweze kutoa vyakula vya kienyeji ambao ziko ni dawa. Sasa hizi kuna corona. Unapata watu wanaambiwa watafute ginger, wakule mboga za kienyeji. Watakula wapi kama serikali ina promote industrial seeds?
Tuangazie michezo ambapo waraibu wa mchezo wa gofu kutoka kaunti ya Embu wamewasihi wananchi kutoogopa kucheza au kushiriki mchezo huo kwa dhana kwamba mchezo huo ni wa matajiri. Wakizungumza baada ya kuzuru Embu Golf Range kwa shughuli ya kupanda miti, waraibu hao wamesema kwamba kwa muda mrefu sasa watu wengi wamekuwa wakiogopa kucheza gofu kwa dhana kwamba ni ya watu walio na uwezo wa juu kiuchumi. Njeru Kadhangu ambaye ni mwenyekiti wa wachezaji wa gofu mjini Embu amesema kwamba watahusisha wachezaji wengine kutoka sehemu tofauti tofauti ya nchi ili waweze kuandaa mchezo huo katika viwanja mbalimbali.
Mchezo wa golf si wa matajiri. Huu mchezo ni wa kila mtu, tajiri, maskini, mtu wa katikati, yeyote yule. Na tena hii mchezo uzuri wake ni kwamba inaweza chezwa na mtu wa umri yoyote, bora awe anaweza tembea, watoto, mama, baba, familia yote inaweza kuja icheze hii mchezo. Tena uzuri mwingine wa hii mchezo, unaweza cheza ukiwa peke yako, unajichallenge, na kila wakati ukicheza inakuwa ni kujichallenge in the sense that you want to better your game every time. Unataka kuimprove your score ya previous game.
So vile naweza ambia watu wa Embu, hii ni opportunity. The Greater Mount Kenya hakuna golf club, lakini sasa especially the Upper Eastern, na hii golf iko mahali central, it is in Embu, so our neighbors Kirinyaga, Meru, Tharaka Nithi hata na Machakos wanaweza kuja na waweza kuenjoy.
Mtazamaji, tukisalia katika masuala hayo ya spoti, mwelekezi wangu ananifahamisha kwamba kwa sasa timu ya Manchester United wameenda mapumzikoni na timu ya Liverpool, lakini wameweza kuchabangwa mabao 4-0 na mashabiki wanajiuliza kama ni hivyo awamu ya kwanza, je, awamu ya pili itakuwa vipi? Nasema shukran za dhati kwa kutembea nami kutoka siku ya Ijumaa hapo jana na pia leo. Kwa niaba ya wote waliofanikisha makala haya akiwemo Frasha Wanjiku, kutoka kwangu Cornelius Omuse na kutakia usiku uliojaa baraka. Tukutane tena juma lijalo panapo majaliwa. Alamsiki.